Ni ligi, kikosi tulichokuwa nacho mwaka huu kina uwezo wa kucheza ligi na kikachukua ubingwa tena na tena, lakini lengo letu ni kwamba tusajili wachezaji ambao wanaweza kututoa hatua ya robo fainali tukaenda mbali zaidi. Ndio maana hii swala tumelipa kipaumbele, tunalifanyia utafiti na linafanyiwa kazi pengine nje ya kamati. Wachezaji ni wengi wanapigania kutaka kucheza Simba, lakini kulingana na mahitaji ya timu, kulingana na utaalamu ambao unawafanyika siku hizi, kuna vitu vingi vya kuweza kuanalyze wachezaji, basi yote haya itafanyika na shughuli itakuwa kila siku tunatikisa. Kwa hiyo naomba niwaambie wana Simba, kuna maneno yamekuwa amekisema, mara si usajili umeshindikana, mara sijui Mohamed kashindwa kutoa pesa, mara sijui sisi tunaongea kwa vitendo. Leo ameshuka nani yule? Leo nani amedondoka leo? Jonas Mkude. Kesho saa 7 kamili. Wewe ikifika saa 7 kamili tu ingia kwenye wewe mtandao wa Simba. Ingia kwenye official page ya Simba. Ukifika saa 7 kamili ya mchana tu kuna mtu anadondoka. Saa 7 tu tap, Rabi yuko wapi? Saa 7 usipike hata sekunde moja. Ikifika saa 7 tu angusha kitu. Ila Jumamosi nafikiri tuwape likizo kidogo. Jumamosi tutashusha kitu kwa staili nyingine. Jumamosi hii tutashusha kitu kwa staili nyingine. Ila kesho Ijumaa dondosha tena. Alafu ikifika Jumatatu tunaanza. Siku ukiona wa ndani wamekwisha, wanaanza kudondoka wa nje. Sasa hapo ndio tutaanza kuelezana vizuri. Na wakishadondoka mwanze kuwagugwa wamecheza wapi na walifanya nini katika timu zao. Kwa hiyo naomba kwa kifupi, hiyo nilikuwa naweka utani. Kwa kifupi ni kwamba bodi kupitia kamati wako very serious kwenye usajili, na ninaomba wana Simba achaneni na maneno haya. Bodi ni makini sana, inafanya kazi kwa uweledi mkubwa, kamati inafanya kazi kwa uweledi mkubwa. Simba imeshapiga hatua nyingine kabisa. Simba iko kwenye level nyingine kabisa. Haya maneno atakuwa anaongea tu, baada ya siku 2 anayeyuka tu, vitu vinakwenda. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tunaendelea vizuri kufanya kazi kama ambavyo wana Simba.